Watukutu roho zao mbaya, watukutu watukutu roho zao mbaya. Watoto ni wadogo ila tayari balaa, si magoma si mwanilo kutwa wanatimada. Ei na binde binde, watuku wanaufanya na watukutu hao, watuku wanaufanya. Watukutu ni wabaya likoni wanajulikana, wajifu wanakufanya afande anaonekana, hawatukutu hao likoni wanajulikana, wajifu wanakufanya afande anaonekana, hawatukutu hao.
Twende nimekwambia utanitambua leo wewe. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Mwaneshe. Kwanza mnisikilize kwa makini dada. Mimi ni mkubwa wako. Nahangaika kwa ajili yako wewe. Leo hii wataka kunivua nguo mimi? Ah! Tabia gani hizi? Wacha kuacha tabia za mcheruko, angalia tu kwa shingo ya kutoka kooni sisteli. Mambo gani hapo tuonyeshana? Naibu gani? Ah? Alafu nisikilize kwa makini wewe. Poa. Yule kijana wako nilimkuta naye kule njiani, mwambie nikimkuta ama zangu ama zake, kichwa chake halali yangu. Poa wewe.
Oya mwanangu, washa kitu, acha uzembe, tufunge funge mzigo wewe. Eka kitu hapa. Kitu kimezima, uko wapi mwanangu? Binde binde bwana, zubaa bwana, mida mibovu hairuhusu kakaa wewe bwana.
Vijana wangu, vijana wangu.
Niambie mkubwa.
Niambie vijana wangu.
Poa poa mkubwa, niambie.
Poa poa, nakwaje?
Shwari, mzigo.
Msema mzigo tayari ama vipi?
Kitu cha ulaya.
Kuna kitu kimoja mimi sikielewi vijana wangu.
Kwa nini mkubwa?
Vipi? Mbona biashara sielewi endaje? Eh? Eh? Nini mbaya?
Sio hivyo mkubwa.
Na huyu ni nani?
Cheki mkubwa.
Eh?
Ina nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Iwaweze katika zile kazi zetu.
Okay.
Ah.
Kijana, unaitwa nani? Unaitwa Makopo. Perfect. Okay. Kwa hivyo mzigo huko ama huko?
Afande, mzigo kuna vijana wanakuja nao.
Eh. Anakuja nao.
Tupe dakika 2.
Sasa nasubiria. Time is money, my friend.
Kwa baba mbinde mbinde. Safi safi.
Ndio hao vijana.
Ndio vijana. Oya.
Hapo vijana wangu ndio mmefika.
Tumefika.
Sasa
Niambie baria.
Shwari.
karibuni.
Barida.
Nasema mzigo uko fresh.
Mzigo wenyewe ndio huu wenyewe.
Bosi mwenyewe ndo kama umemuona.
Mzigo wenyewe ndio huu hapa.
Leta zigo.
Huu mzigo wenyewe ndio huu mzigo umefika mkuu.
Oya Torijo.
Ah.
Ah, mzigo wenyewe ndio huu mkuu.
Naona mzigo ndio uno.
Okay. Ah.
Lazima uangalie uhalisia wa mzigo kabla mteja
Kweli kweli kweli.
Sasa sikiza.
hajalalamika.
Sasa sikizeni. Mimi nakuachia kila kitu hapa poa. Na kutakia wakati mwema. Tafadhali biashara iende vizuri.
Salama.
Haina shida mkuu.
Vijana wangu, mmemsikia
Biashara iende
Haina shida.
mkubwa alivyosema?
vizuri.
Haina shida.
Biashara iende vizuri. Poa poa.
Sawa sawa mkuu.
Wewe mide mide. Biashara iende vizuri. Poa.
Haina shida mkuu.
Karibu sana kijana. Karibu sana. Poa poa.
Poa poa.
Sawa sawa.
Wa mkubwa.
Poa poa. Hawa majamaa vipi mzigo bana?
Unjo lete mzigo.
Shwari shwari shwari.
Mzigo kama huo, chezeni naye kijana.
Sio mzigo kamili huo.
Shwari. Vide viwili 250 250.
Sawe.
Nakubali mzigo ndio umeenda, mkuu lazima afurahi.
Mm.
Poa poa, mzigo wenyewe ndio huu mwana. Poa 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 majamaa. Shwari shwari nano.
Wa ukitaka vingine hapa mzigo halisia hapa, au sio?
Waambie washikaji wengine.
Siwajua mageto kwako hapa, ukipata washikaji washikaji nini unawale.
Waambie mzigo huu.
Kwa sawa sasa hivi mwanangu.
Tulia kibenyulie unyooke askari wangu.
Tumepitia mpaka kwenye kambi za jeshi.
Utavunja guu hilo mwanangu.
Uko sawa mwanangu, wewe kiume, kaza kiume mwanangu, kaza kiume.
Wa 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 wa.
Wa huyu anaweza, mweke chini, mweke chini.
Mwanangu jikaze kiume chafu wangu.
Asasa.
Anaweza. Sasa.
Ngoja mbele. Kichaa kichaa, taratibu taratibu binti.
Kijana, wewe ulijifanya sana hodari, sio? Ulitutangisha sana tena. Sasa utasema wenzako wako wapi ama unazungumza na wewe? Utasema ama useme? Mimi nakwambia haya. Sinakwambia naye. Eh? Utasema?
Siwezi kusema.
Usisema? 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 Eh? Ucheza na sisi. Usisema? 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 Eh? Usisema?
Sema kijana utaumizwa.
Yaani madudu yote usisema wewe. Afande.
Kijana anaitia mjeuri sana.
Eh? Utasema? Utasema ama useme? Wewe kijana unajulikana mjeuri sana. Eh? Sasa utazungumza ama bado utaendelea kupata adhabu?
Siwezi kusaliti
Kijana wewe.
Well done, well done, well done. Kijana, unakumbuka hii sura? Hujawahi kuniona? Sasa mimi sio chafu mnavyodhania, mimi ni afande. Afande, amezungumza ukweli?
Hakuna kitu alichoongea.
Afande, mwadibu tena kijana.
Utasema? Utasema? Huyu mtu anajulikana mjeuri sana.
Kijana, sema ukweli utaumia.
Bora niumie. Siwezi kusaliti damu.
Piga huyo afande.
Sema tu ukweli, mimi nitakutetea. Tafadhali, sema tu ukweli ili uachiliwe uende. Jaribu kusema ukweli tafadhali.
Kijana,
Nasema mkuu, nasema.
si useme.
Nasema.
Ehe, unasema nini?
Tuko vijana saba. Nasema mkuu.
Ehe.
Tuko vijana saba kwenye Kuna Mbinde Mbinde.
Kina nani na nani? Ehe.
Magoma.
Ehe.
Ndilo.
Ehe.
Darei.
Ehe.
Kevo.
Ehe. Huwa anawapatia information kila siku huwa ni nani? Ya kwamba sisi tunawafuatilia.
Hakuna mmoja wetu anatoka katika kitengo cha polisi.
Kitengo cha polisi? Nani? Nani?
Anajulikana kama Kevo.
Kevo?
Ndio.
Kevo ni nani? Ako kwa station yetu?
Ndio.
Anakuwa aje?
Kwa jina lake la kiafande wanamjua kama Afande Aguero.
What?
Afande Aguero?
Aguero.
Ndio.
I suspected.
Ndio mkuu.
I suspected. Good. Kijana, asante sana kwa kujisaidia.
Sasa mtaniachilia ama?
Unataka kuachiliwa?
Ndio.
Utaacha ukorofi? Yeah.
Ndio.
Afande, tufanye namna hii.
Yes.
Thank you so much kwa kazi nzuri. Umefanya kazi nzuri. Chukueni huyu kijana, muhakikishe mnaenda in private way. Mimi nakuja. Tuende paka kule kwa sini yao, kwenye wanapatikana hawa. Sawa sawa?
Sawa mkuu.
Good. Mfungueni.
Kwa msela. Ule mwana tumbetepete pale.
Mimi mwenyewe nashangaa. Ana kama siku tatu sasa sijamuona maskani.
Tangu aseme ndio kuchukua mangundo mwanangu Magoma mpaka sasa hivi hajatokeza nangu.
Kwa mazee na kama siku tatu yani jamaa.
Sasa hapa tufanyaje jamani?
Makamanda wangu.
Poa.
Wasema toka pale mimi naumwa, mzigo bado hujaingia.
Hilo ndo swala tunalofikiria mwanangu. Mpaka sasa tumekorogeka, mzigo hatuelewi, Mbinde Mbinde ndo kama hivyo hatujamuona. Kwani kunaendaje? Da.
Mambo vipi jamaa zangu?
Si kwema bwana.
Kwema kamanda.
Nini mbaya?
Mbinde ametupotea, tumuone.
Mwenzetu hatumuoni kitaa.
Siku tatu mkuu.
Mimi mwenyewe hapa nilipo.
Yaani mazingira ajawa na mpotea na hata mimi sielewi.
Viaje wanangu? Mimi mwenyewe uko natoka nafuatwa. Na notice kuna wafande wengine washanijua mimi ni nani.
Mbona ushatuuza tayari?
Sasa mbona ukuja nao huku?
Sio kuwauza, mbona tunalalamikiana? Eh? Nini mbaya? Tulieni, tulieni. Tujue tutafanya nini? Sasa mnataka kunipa mimi lawama, si ndio?
Afande watupoteza sasa,
Watupoteza.
Sasa tulia vipi mkuu?
watupoteza sisi.
Tulieni jamaa, tulieni vijana wangu.
Ungetuambia tangu kitambo.
Kama mbinde mbinde ndio hivyo tayari asharosti mwanangu.
Ndio naambiaje tulieni.
Ama kweli jamaa. Oya, ama kweli jamaa.
Oa, siku wazuri twendeni zetu sasa hivi waingiza.
Jamaa, ama kweli bwana, serikali na mkono mrefu.
Ah, vijana wangu, tulieni vijana wangu. Mko na mimi na hakuna kitu kitaharibika, sawa?
Au sio?
Kwa kamanda
Eh.
Uhakika.
haipingwi wala nini.
Uhakika tulieni sasa vijana.
Hamna noma.
Poa, tulieni, mko na mimi
Hamna noma.
Kwa
Kamanda, ujue mkono wetu
tulieni.
hivyo wewe mkubwa hauna hata habari kuhusu lolote kuhusu Mbinde.
sisi tukuangalia wewe.
Sijui kuhusu mimi, sijui lolote. Sawa? Kweli msibe vijana wangu.
You are under arrest.
Your time is over.
Jomba, jomba.
Mbona mwatudhalilisha?
Afande. Afande.
Nini baya jomba?
Of all the people.
Samea afande.
Afande.
Samea afande.
Afande.
Oya, si mimi nilisema jamaa huwa
Seriously?
Good.
tufanya biashara huyu.
Hey.
Mwanangu atuuza eh.
Shut up. Kimya.
Oa jamaa, mbona sielewi?
Mko chini ya ulinzi sasa hivi, hakuna mtu anasuppose kuongea. Mnanyamaza nyote. Sawa sawa.
Sasa sasa.
Sawa sawa. Eka bangili wa afande.
Afande samea afande, afande samea.
Eka bangili huyu.
Afande, afande samea afande.
Arrest smart.
Afande samea afande.
Weka bangili huyu. Weka huku.
Oya, Masela, nasema kama serikali na mkono mrefu mmeona
Bana.
Kabisa.
Nyamaza wewe.
na kweli ukishika upanga utakufa kwa upanga.
Kimya. Mkuu. Malizana nao vijana.
Sawa sawa. Hatimaye mmeingia cha kike. Vijana, siku zote mnaambiwa serikali ina mkono mrefu. Mlifikiria hamtapatikana? Afande, sisi unatuhangaisha. Kama nisingetuma afande hapa kufanya upelelezi, ulifikiria ni teja huyo eh? Hakuwa ni teja. Shut up. Ona sasa, my friend, utaishia pahali pabaya. Kwa starehe gani eh? Starehe zinawaponza vijana wadogo sana nyinyi.
Lakini
Wewe
Wakati kuna hii sura yako hapa. Unajifunika nini?
vijana wadogo sana.
Unajifunika nini?
Hebu ona wazazi wenu wanajua mko hapa. Wewe hata ulioga lini
Waona mwanangu
eh?
Hii bagi ina nini? Hii bagi ina nini? Hebu chunguza hii bagi ina nini?
Hizo ni madawa tu, hakuna kitu kingine hapo.
Fungua, fungua, angalia. Angalia vizuri.
Ngua hapa.
oya jamaa, si kuna vitabu.
Ai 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 ai.
vitabu hivyo.
Good. Good.
Afande Aguero, hata wewe pia.
Eh.
Sameheni afande.
Afande.
Sameheni afande.
Hii ndio itakukula sasa. Sawa sawa. Thank you so much afande. Umefanya kazi mzuri.
Sameheni afande.
Sisi kila siku tunahangaika nao vijana. Wewe ndio unawaharibu.
Sio hivyo afande, samehe afande.
Thank you. Thank you.
Unakaa hapa chini.
Kae chini nyote.
Chini.
Samehe afande, samehe.
Chini.
Pole pole afande.
Kaa mzuri hapo.
Vizuri. Wewe.
Wewe kaa hapa tukuone.
Pande mwenzetu ni mgonjwa mjue.
Kaa hapo. Afande, huyu akae hapo.
Oya basi anaumia
Kaa hivyo vizuri, mweke hapo.
Kaa hapo.
huyu. Muumiza huyu.
Wewe.
Haya. Sasa nafikiri hatima yake mmeiona sasa hivi. Sawa sawa. Ingekuwa nyinyi watoto mmekuwa watoto wazuri, mngekuwa mmefikia kiwango hichi. Afande, askari wanakutegemea sana wewe kuelekeza vijana. Kwa nini unawapoteza?
Samehe afande,
Kwa nini
You should be
sitasahau.
unawapoteza?
ashamed, afande.
Eh?
Sameheni afande, sameheni. Sameheni afande.
Hii itakufuta kazi my friend. Wewe ndio unastahili kuwa mstari wa mbele kuelekeza nidhamu kwa hawa vijana. Sisi ni Selemago, Selemago Media. Jina hili tumelipata kwa ajili ya mtaa huu unaitwa Selemago. Tunafurahi. Lengo lilikuwa ni kuelimisha jamii ya kwamba mwana mleavyo siku zote ndivyo akuavyo.
Ndivyo
Watoto hawa wamepewa malezi mabaya na wazazi wao, nao hawakuweza kufuata nidhamu, hawakusikiza ya wavyele, na siku zote ambaye asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Selemago inaelimisha na inafunza nidhamu na inaboresha kila kitu katika kulea watoto. Lengo ni kuhakikisha yule mtoto mtukutu Yule mtoto aliyepewa mafunzo mabaya anakuwa kati ya watoto bora katika ulimwengu huu. Likoni inasifika kwa watoto wabaya, lakini leo Selemago iko tayari kuwafunza watoto tabia mzuri, na tuko imara na tutasimama kidete kwa ajili ya kurekebisha watoto wote wa Likoni hii. Tuko pamoja na serikali. Hali hii yote tuliyoonyesha ni kweli kwamba wapo baadhi ya serikali ama maofisa ambao wanaungana na watoto hawa watukutu kwa kuwaunga mkono vitu vidogo vidogo, kwa mfano kama simu. Umeona Afande Aguero hapa amewaletea mpaka vitu vya kuuza ambao ni drugs. Haifai. Lengo sisi kama jamii ni kuhakikisha kila Mkenya anakuwa mtu mzuri. Siku zote sisi tunasimama kidete kwa ajili ya kuimarisha maisha bora. Nani hapa sasa hivi hataki kuwa mtoto mzuri? Kila mtu anataka kuwa mtoto mzuri, si ndio? Siku zote sisi tunasema wana Selemago, ukisoma Soma sana.
Soma sana.
Ukisoma
Soma sana.
wana Selemago, kazi kazini,
Kazi kazini, tuelimishe jamii.
tuelimishe jamii.
Jamii.